Tarehe 6 Juni, siku ya jana Jumapili, ambapo Konde Gang, Harmonize na timu nzima ya Konde Gang ilikuwa hapo kule Mtwara. And of course tunafahamu hili kwa sababu tayari limeshaweza kuhusiana na Harmonize kwenda Mtwara kule kuweza kufanya show yake, na nyomi la watu wengi sana liliweza kutokea pale. Watu wanaonekana wanaweza kumappreciate, wanaweza kumkubali Harmonize, hususan watu wa Mtwara. Ni nyumbani, wanasemaga nabii hakubaliki kwao, lakini hii imekuwa tafsiri ya tofauti kidogo kwa Harmonize mara baada ya kuonekana kupewa support kubwa kutoka nyumbani tofauti na sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho watu wa Mtwara wanazidi kukifanya kumsupport kijana wao, lakini pia hata ambao sio wa Mtwara bado wanaendelea kumsupport. Hata wewe pia unakuwa unazidi kumsupport, unazidi kumpenda Harmonize Konde Boy Jeshi. Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho kiliweza kutokea hapo jana katika show hiyo ya Mtwara, na kitu ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu ni kwamba katika show ile backstage alikuwepo Kajala. Kajala Masanja, moja kati ya wanawake ambao wameweza kusumbua sana kichwa cha Harmonize na ameonekana kuweza sasa kulilia mapenzi mtandaoni na vitu kama hivi, lakini siwezi kumshangaa. Nafikiri hata wewe pia ulipigwa pigo moja kubwa sana la mapenzi na ukaweza kuchanganyikiwa kwa namna moja ama nyingine. Inaweza ikawa tunatofautiana ukubwa, labda wewe ulifikia hatua fulani hivi na wengine mpaka vile kuweza kupigana marisasi na manini. Kwa hiyo kila mtu na kile ambacho ama na vile ambavyo huwa anapokea, lakini ni kusema kwamba backstage pale ambako huwa wanakaa wasanii na watu mbalimbali ambao wanatarajia kupanda kwenye stage pale, alikuwepo Kajala, lakini pia alikuwepo na mama mzazi wa Harmonize, namzungumzia mama yake kabisa, mama yake na Harmonize walikuwa kule backstage na walikuwa wakipiga story mbili tatu, na kuna vitu waliweza kuviongea Harmonize pale kama vile ku appreciate uwepo wa Kajala na vitu kama hivyo, na kutangaza kuwa kama ndo meneja wake mpya ambaye atakuwa anasimamia masuala mazima ya pesa na michongo yote ambayo inahusiana na Harmonize show. Kwa ukitaka kubook kwa Harmonize pia unaweza kumcheki Kajala ama ukamcheki meneja wake Mjerumani ama Jembe ni Jembe. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vikubwa sana na vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivitamani kwa muda mrefu ni hawa wawili kuweza kurudiana, na of course Mungu amejalia, inasadikika kwamba 100% penzi limerudi, Kajala pamoja na Harmonize. Na kitu cha kuzungumza kuhusiana na hiki, nikaona si mbaya kuweza kukusanua kwamba kilichokuwa kinatokea kule Mtwara na vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea kule katika show ya Harmonize kule jijini Mtwara. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako ili tuweze kwenda sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV, tukutane tena wakati mwingine.